A facility that will boost country's revenue. And Hezron Kimari has engaged some women mining group leaders on how they'll benefit from this facility. Let's listen in.
Well, many thanks, studio, and currently already people are coming in to wait the President William Ruto to come and officially open Voi Gemstone and Value Addition Center. And we'll be speaking to a number of the beneficiaries who are mining groups here in Taita Taveta, maybe to tell us how are they seeing this particular facility will be of great benefit to them. Pengine mami, karibu katika KTN News, tuambie, jitambulishe majina, alafu tuambie sherehe ya leo pengine wewe unaichukulia vipi?
Kwa majina anaitwa Roslyn Wavuda Nyambu, mimi ni mwenyekiti wa Mago Cooperative. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutupatia rais ambaye anatambua wachimbaji madini. Sisi tumekuwa tukiteseka sana, lakini tunaona Mungu yuko pamoja na sisi, ndio maana hii Gem Center ikifunguliwa itatusaidia, maanake kutakuwa tukipata madini yetu moja kwa moja tunayaleta, nafanyiwa value addition, tunapata pesa ile inastahili. Lakini kitambo tulikuwa tunauza reja reja kwa mabroka, hatupati chochote cha maana, tunabakia maskini. Lakini kwa sasa tunaona Mungu yuko pamoja na sisi.
Pengine wewe unafanya shughuli ya uchimbaji wa madini aina gani na biashara mmekuwa mkiuzia wapi? Je, ushawaitumia jengo hili ama bado?
Nimekuwa nikichimba kwa muda mrefu, lakini sana sana huwa uwezo ulikuwa mdogo. Tunachimba ya cheap stones kama vile tourmaline. Green nayo inataka vifaa. Na vifaa sisi wachimbaji wadogo hatuwezi. Tunaenda tunatafuta, tukipata mdomo tunaendelea, lakini tunashindiwa njiani kwa sababu ya vifaa na zile vitu vya kulipua.
Kwa hivyo kituo hichi kitakusaidia vipi wewe kama mchimbaji wa madini ya mdogo mdogo?
Kituo hiki kwa sababu kimefunguliwa kwa ajili ya madini yapatikane kwa wingi, nina imani kwamba tunapotoa madini yetu tunaleta mahali hapa, yanafanyiwa value addition, tunapata pesa ambayo inastahili, itatuwezesha kuendelea.
Sawa, wacha nizungumze na mwenzako. Pengine karibu katika KTN News, tueleze jina lako, wewe unachimba madini aina gani alafu inakuwaje?
Okay, kwa majina yangu ni Holiness Mwadime. Mimi ni mchimbaji, nachimba mkuki, natoka Abongo CBO na pia mimi ni mwenyekiti wa Taita Taveta Women in Extractive CBO na nafanya value addition, nafanya kuongeza thamani katika hizi madini. Kwa muda nimekuwa nikichimba, but kwa sababu kuchimba inahitaji pesa mingi sana sijakuwa nikipata, so nikafanya baada ya kutrainiwa na Association of Women in Extractive mambo ya alternative project, nikaamua kwanza kufanya value addition. So ninanunua mawe kutoka kwa wengine ambao wanatoa, naongeza thamani, alafu natengeneza pete, kuna pete, kuna earrings, hizo natengeneza, na pia nimejifunza kukata mawe.
So nikuulize, wewe unafanya value addition mwenyewe. Je, unatumia, uko na vifaa, uko na mashini ama inakuwaje? Je, ulikuwa unatumia kituo hiki?
Okay, kwa kuanza kabisa, kwanza kutrainiwa, nilitrainiwa katika hili jengo, nikatrainiwa na kupitia Association of Women and Extractives. Lakini kwa sasa kukata, kwa sababu hili jengo lilikuwa liko functionable, lilikuwa nakata huko nje na nikitengenezea vitu zangu huko nje kando na hili jengo, kwa sababu ilikuwa bado halijakuwa functionable.
Unaona hivi leo rais anafungua rasmi jengo hili. Unaona kitakuwa kinasaidia vipi? Wewe tayari ulikuwa ushaanza ku add value madini yako. Je, unaona litakufaidi vipi zaidi wewe kama mchimbaji madini mdogo mdogo?
Mimi kwanza ninafurahi sana kwa hili jengo linafunguliwa, kwa sababu litanisaidia mimi mwenye nafanya value addition. Hiyo mambo ya kukata itapunguzwa, badala kwenda kukata huko nje nitakuwa nakata kwa hili jengo. Alafu pia hili jengo linaweza kunisaidia kujua the value ya mawe yenye nimenunua, na ninaweza kujua kuweka mambo ya price yangu, kufanya pricing itakuwa rahisi kwa sababu jengo hili litafacilitate hizo services zote. Alafu pia katika mambo ya kuuza, ili jengo litatusaidia mambo ya marketing na hizo vitu mingi. So kwangu inakuwa rahisi kwa sababu Hii journey yangu ya value addition imekuwa refu kwa sababu lazima niende huku na kule Mombasa wapi kutengeneza, but hili jengo litanisaidia kupata the services karibu na mimi. Wakati mimi napatikana hapa Voi ni rahisi kupata hizo services within the Gem Center. Kwa hivyo furaha yangu ni kuwa rais akifungua hii jengo, mimi nitakuwa one of the beneficiaries nikiwa artisanal miner na nikiwa upcoming jeweler, itakuwa rahisi kukuza kazi yangu ya jewelry.
Okay, asante sana. Wacha nikuruhusu uingie ndani kwa ajili ya kujitayarisha. Well, as you have heard, those are just some of the beneficiaries of this particular facility as we wait President William Ruto to officially open it today. And it's a big day for Taita Taveta County. It's also a big day for the artisan miners and all mining sector here in the country and also across East Africa. And we'll be giving you an update in all the other subsequent